Tarehe 23 za mwezi wa 12 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, mapigano kati ya wazalendo na M23 kuanzia Makobola mpaka maeneo ya Kanyabululu. Goma, M23 walazimisha raia kuandamana huku wengine wakiendelea kuitaka jamii ya kimataifa kuingilia kati ili kuweza kuondosha magaidi wa M23. Kinshasa, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaendelea kuitupia lawama M23 kwa kuendeleza maovu ndani ya jiji na tarafa la Uvira. Na huko nasikiliza Amka na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio ambayo yakunazidi kurindima mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze na taarifa hizi kutoka Uvira ambako mapigano kati ya wazalendo na M23 huku wazalendo wakifikia maeneo ya Kanyabululu. Tuanze maeneo ya tarafani Fizi ambako mapigano makali yalianzia maeneo ya Mnene na kwenda mpaka Ngalula kufika hadi Makobola Kigongo ambako magaidi wa M23 walikutana na mkono wa chuma wa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuanzia siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu, mapigano yaliripotiwa maeneo hayo na kusababisha kiwango kikubwa cha wananchi kukimbia makazi yao, huku pia magaidi wa M23 wakiambulia vipigo vitakatifu kutoka kwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano hayo yalipanda mpaka maeneo ya Luanga na kushuka hadi maeneo ya Pemba, huku pia wazalendo wakifanikiwa kuingia Makobola ya kwanza na Makobola ya pili na kuchukua hadi maeneo ya Luanga mpaka kuwafikisha magaidi wa M23 pembezoni mwa Kanyabululu, ikiwa ni kabisa kilomita chache kuingia ndani ya jiji la Uvira. Mengi na zaidi, ujumbe huu kutoka kwenye uwanja wa mapigano.
Hapo sawa. Chama cha FDCC kimekuwa hapa pamoja na chama cha CPDC, chama cha FABB, wote wamekuwa hapa ni baada ya kukomboa mji wa Kasekezi na sasa wamekuwa Makobola. Hapa kwenye pozi ni baada ya kutoka kwenye operation zao za siku ya leo, na hasa leo sasa napenda kuwaahidi wakaaji wote wa teritwari ya Fizi ya kwamba wako tayari kupiga adui hadi na kufika kwenye mji wa Uvira na kuukomboa na kufika hata kwenye mji wa Bukavu. Najua mzee Kakobanya tulikuahidi ya kwamba sisi tumekwenda Makobola kufanya kazi, na hiyo kazi kweli utapata ripoti nzuri kama una watoto wachapa kazi. Kumbe kwenye mabonde nao kuna wajeshi ambao wanachapa kazi kweli, utapata ripoti kutoka kwenye viongozi au ngazi kuu ambazo zilizozituma ya kwamba tumeenda kuchapa kazi. Asante. Naona wakuu wote kwa hapa wa general wamekuwa hapo kwenye moto wakiota. Kwa kweli nawapa pongezi sana. FDCC oye! FABB oye! CPDC oye!
Probleme ya kwanza mkwe na yua vita haiko saa gisi unalamuka asubuhi ase leo nitaanzia kifula hapa naishia pale kwa shamba, unaweza jiforce unafika pale kwa nataka puisque adui naye ana silaha na wewe uko na silaha na kila mtu ana nizamu na kila mtu iko na taktiki yake ya vita. Kitu ya kwanza preoccupation yetu leo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuziwia kwanza ile marche pacifique, na yuwa tulituma kuma media zote kuma grupe zote, hatutaki mtu wa kwenda barabarani akaandamane pamoja na wao wakahoko. Ile ilikuwa premier point de départ. Unanifata mzuri? Point de kushamba ya vita kwa muda huu mwaxe side, tunatoka axe side tunaingia Uvira. Adui kwenye anasimamia kwa muda huu iko saa 12:05 siku ya kwanza. Adui anasimamia Kanyabululu pale JR ilikuwa njo kwenye iko unatoka Katongo justement unafika pale mbele kadogo kwa mida huu.
Kuko vikosi yetu ilishuka barabarani ya kutoka kubilima, donc ilikuwa prévu tukuwe pamoja na aba watatoka justement mu plaine, ba plaine habakuwasili, na njo maana batu ya plaine biko ba M23, vous allez m'excuser de le dire, na biko bote njo gisi vitu vilienda vile bakadérouter. Mais mujisikie huru, tutafêter pa mnyumba ile ni point de départ. Balikuwa nasema ebo batafanya ile maandamano kwa risase, kwa nguvu, batu batajiprotester baingie mbarabara pour que babashabikie. Ile tulipenda kubaonyesha kama tuko na nguvu na kama tulitoka mwile barabara ile wakati ni juu ya maordre mal donné za commandant secteur, commandant d'opération mwenye alikuwa chargé na renseignement, huyu mjinga Chivire naye M23 Kahoko mwenye banafunga ku niveau ya Kinshasa Ndolo. Njo hivyo bandugu yangu, tusidanganyane, mko nafuata hali ya vita gisi iko, hatungeruka vita banaenda biko na pousser adui. Ukiingia katikati, wengine wanatoka kule, wengine wanatoka makatre kwe, usitajikuta huko katikati. Si kesho tena mtaanza laumu watu, na njo tuliinterpeller batu basitoke mu manyumba, na mpaka kwa muda hii tuko naongea hizi saa risasi ngali naendelea. Je vous remercie.
Tutatule ni ishiba bino ni motoma ujo ni le Kongo bino nshile Kongo bino ni kwa pikwa ndaki angeni basaki walukulu bapenda na bazalendo na ba FARDC base bacha nkuku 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 mpaka icho ichubukila mbangu ino twaula nemo masasi ya nkongo na tushimo sena na bamo ba M23 ba iyungu yakana itiba chutwa yakwa mpaka kusena na mumbombo wote ibivyo bino ile Kongo bino ile naula ni motoma ujo ile na sacha ntiko.
Na baada ya taarifa hizo kutoka jijini Uvira, tujielekeze jimboni Kivu ya Kaskazini, ndani ya jiji la Goma ambako M23 ilazimisha wananchi kuingia barabarani kuandamana. Hiyo tarehe 22 za mwezi wa 12 2025 kuliweza kushuhudiwa mamia ya wananchi waliolazimishwa na M23 kuingia barabarani kwa ajili ya kuandamana kutokuondoka kwa magaidi wa M23. Maandamano hayo yalifanyika kwa kulazimisha wananchi kutokana na shinikizo la jamii ya kimataifa ikiwemo pia na Marekani inayotaka magaidi hao kuondoka kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Waandamanaji baadhi ambao walitengenezwa na M23 waliweza kutumia maneno makali huku pia wakilaumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutaka uwepo wa magaidi hao wa M23 kiundani ndani. Raia wa Goma wameonyesha kusikitishwa na kulazimishwa huko, huku wakisema kwamba tumeingia kuandamana ni kwa sababu tumelazimishwa, lakini kikweli kabisa wala hatukubaliani na magaidi wa M23. Katika maandamano hayo vijana walikuwa wakiimba nyimbo za kutaka kuachwa kupigwa fimbo, huku wengine pia wakikuwa na mabango yanaandikwa Rwanda is killing in DRC, na wengine kabla ya maandamano hayo walionekana wakizunguka na pikipiki huku wakilalamika kwa kulazimishwa kwenda kwenye maandamano hayo. Mengi na zaidi, ripoti hii kutoka ndani ya jiji la Goma.
Milango inafunga, se twende mustade, twende sema M23 zijiretirer. Goma muzima, angalia goudron gisi watu maana saa ya busubuhi hakuna hata mulango inafungula. Hapa niko kumoto, niko afanya kaka image. Mimi nakamata ka image mu esprit ya vrai mukongomani. Hapa niko kumoto, hapa mimi nafika hapa mu trois pa yote hapa ku station yetu. Angalia ma mouvement Goma, milango yote nafunga, hakuna hata ya kufungula. Sema atafungula batamonesha, asema nake kuanzia witere watafungula leo, iko na shida Kina moto na gari hakuna itapita après witere.
Witere bila moto.
Njo mimi nasema nifanya kaka image juu muone. Angalia, se twende pigia mtu haupendi mikono ile, haiwezekani. Vraiment hatuwapendi, bashikaze bajiretirer baende, haiko kusema batatuforcer chez population Goma, hatuwapendi, hatuwapendi.
Tunaishi mu terrorisme.
Tuko naishi, watu wanakufa, watu wanakufa, kisha watu wanasema watukaze shie, hatutaki ile mambo yabo. Tuko naishi mu terrorisme, hatujue vyabo, kisha sisi twende wapigia mikono baende.
Unasikiliza Amka na Baraka1 TV tarehe 23 mwezi wa 12 2025, saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Unasikiliza matangazo yetu kutoka Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Aiba, Mashaka Aimba, Dedone Buto, Tobiondo Kilama Mawe na mzee wa State Menda, Feza Dalitesha, da Asha da Irene, Akisi Kandeki wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie jijini Kinshasa ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilitupia lawama M23 kwa kuendeleza maovu ndani ya jiji la Uvira. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kupitia mkutano wa nchi za maziwa makuu, huku akiwa katika ofisi yake ndani ya jiji la Kinshasa, Rais Felix ameweza kuinyoshea kidole M23 kutokuondoka Uvira, akizingatia kwamba yalifanyika Uvira ulikuwa ni mchezo, lakini bado magaidi hao wanapatikana ndani ya jiji la Uvira na wanaendelea kufanya hali kuwa mbaya tarafani Uvira pamoja pia na jiji la Uvira. Nchi za maziwa makuu kwa pamoja ziliweza kukutana pasipokuwepo pia nchi ya Rwanda, huku yakiwa na shinikizo moja kwa ajili ya kuondoka kwa vikosi vya magaidi wa M23 ndani ya jiji la Uvira na tarafa la Uvira. Magaidi wa M23 wameonyesha kuendelea kupinga chote wanachoambiwa na jamii ya kimataifa pia na ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati kwa ajili ya kuweza kuepusha vita ya kikanda ambayo muda wowote inaweza kutokea na hivyo kusababisha hasara kubwa kwa wananchi. Mpaka sasa zaidi ya watu 40,000 wamekimbia makazi yao tarafani Uvira na Fizi kutokana na vita iliyoletwa magaidi wa M23.
Le prétendu retrait de l'AFC M23 d'Uvira ne correspond ni aux faits ni aux observations recueillies sur le terrain. Nos informations établissent que des éléments armés demeurent présents dans la ville et ses environs immédiats, que des positions stratégiques restent occupées et que la population continue d'être exposée à des exactions. Un retrait annoncé, mais ni effectif, ni vérifié, ni suivi du rétablissement de l'autorité des forces régulières ne saurait être comme un retrait réel, ne saurait être considéré comme un retrait réel. La crédibilité de tout processus de paix repose sur des actes vérifiables et non sur des déclarations de circonstances. À cet égard, je veux être parfaitement clair. Ce que nous attendons, ce n'est ni un redéploiement, ni un déplacement tactique, mais le retrait effectif, complet et sans équivoque des troupes rwandaises de l'ensemble du territoire de la République démocratique du Congo, conformément aux engagements pris et aux résolutions en vigueur. La République démocratique du Congo prend acte de l'adoption dans la nuit du 20 décembre du nouveau mandat de la MONUSCO. Ce mandat réaffirme la protection des civils comme priorité absolue, confirme une posture robuste et proactive, maintient la brigade d'intervention et la possibilité d'opérations ciblées contre les groupes armés. Il soutient sans ambiguïté la mise en œuvre de la résolution 2773 des accords de Washington et du cadre de Doha et réitère clairement l'exigence de retrait des forces rwandaises de notre territoire. Les dispositions spécifiques relatives au Sud Kivu, prévoyant une présence opérationnelle ciblée lorsque nécessaire et la reconduction de la pause du désengagement, constituent à cet égard un signal politique important que nous saluons. Dans ce contexte, La conférence internationale sur la région des Grands Lacs, la CIRGL, est appelée à jouer pleinement son rôle dans la mise en place et l'opérationnalisation des mécanismes de surveillance du cessez-le-feu.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutana ni majira ya saa 6, saa 9 na saa 12 jioni ambako kutakuwa kunasikiza matangazo yetu kila kukicha. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ kutoka Baraka1 TV. Na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutana na matukio mengine yote ambayo yako yanazidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.